Za mwaka 2020 na 21 zimekuja kupigwa chanjo huku, huwezi kuamini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, EFD mashine feki. Mtu unachukua hivi risiti yako baada ya kuchanja ng'ombe wako, risiti inasoma mwaka 2010, ya 2020, 2021 inakuja inasoma hivyo hivyo. Alafu mbaya zaidi ile risiti inasoma duka la mtu Dodoma. Kubwa nzito inayotuumiza sisi. Tena nimeshukuru mkutano umefanyika hapa. Hii ni ofisi yetu ya kijiji, mkuu wa mkoa. Inabidi uione kwa vitendo. Dadangu mkuu wa wilaya, ili jambo lilimfikishia alipokuja kipindi kile, alikishia Sanza na waleta janja janja ya kumzuia asifike huku tu. TANROADS wametupa ile ni tuzo point, naweza kusema bure tu. Ofisi yetu ya zamani ilikuwa ni hii hapa, imezidi canopy tu ile pale, zile nguzo tu, barabara inapita hapa tulipo. Tukafanya vipi hii nyumba hii igeuke kuwa nyumba? Walimu hawana nyumba hapa, mtendaji hana nyumba. Tukasema tumalizie tu finishing ya madirisha, vitu vidogo vidogo, iwe nyumba. Lakini cha ajabu, from nowhere, mtendaji wa kijiji alioondoka hapa bila kushirikisha serikali ya kijiji wala nani, kaezua mabati yote, hizo mbao zimekwenda huko. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, unavyoiona mbele huku unaona bati ni mpya, zile ni za zamani. Ofisi imezuliwa bila ridhaa ya wananchi. Ukienda ukiangalia humo ofisi ya kiserikali kweli inapauliwa na mbao nchi 2.3 sijui kwa 4, mbao nyembamba za ajabu. Mkuu wa mkoa tamko mwenyewe ukajiridhishe. Lakini cha ajabu, huyo mkuu huyo mtendaji wa kijiji kafanya mambo mengi sana. Ilifikia mpaka hapa sisi masika tunapata changamoto kama hivyo ninavyokuambia, inatokea misiba sanda, tunahangaika tutanua wapi? Tukaona basi tujichange change wana kijiji tununue jela letu la sanda. Lakini huwezi kuamini mkuu wa mkoa, paka hela ya sanda mtu anakula fyu alivyokuwa hana huruma. Lakini wewe mtendaji wewe katolewa hapa, kapelekwa Sanza pale, kaenda kafanya madudu hayo hayo. Wananchi wanachanga hela kujenga madarasa, kuunga mkono elimu, kapiga chini. Lakini cha ajabu anatolewa hapa anakwenda na hamia kule. Kila uongozi unaokuja, kuja katibu tarafa tunapakwa rangi tu, mbunge, diwani, kila kitu anajua, tunapakwa rangi, tunazungusha. Mpaka leo hii hapa hatuna ofisi. Ofisi ni hiyo boma, atamaliza nani? Na boma halina standard. Milioni 15 tumepewa. Jumla milioni 16 tulikuwa na shamba letu la matoleo pale, likakatwa kidogo. Ikawa milioni 16. Sasa jengo la thamani ya milioni 16. Jengo lina miaka miwili lishaanza kuweka kreki. Viongozi wetu hapa wakata, jamani, tunakuwa tunaumia sana. Ni wabinafsi, ni wabinafsi. Hususan Mr. Diwani, it is very selfish. Umeona? Kama hivi tumemwona leo hapa tu. Vinginevyo anapita barabarani tu. Kuja kutuona hata wananchi jamaa hivi na hivi na hivi, hamna. Humu kuna mambo mengi ya siri ambayo yanaendelea. Mkuu wa mkoa huko na system nzima hapa, hata watu wa system wapo. Ikiwezekana wanakuja kimya kimya wanatuchekecha sisi, tutatoa mengi. Mwisho wa siku kuongea mengine tunaogopa. Tuna riski nafsi zetu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, swala la mwenge hili. Kuna watu wana umri wa miaka 30, 35, hawajawahi kuona mwenge hivi kwa macho. Mwenge ukipita unapita hivi. Barabara reserve ile tengenezwa sio TANROADS, kwa barabara ni hii hapa. Umeshaona, lakini michango inakuja kama jana tunatoka kwenye kikao cha kijiji. Kuna hela yetu ambayo tuna ujenzi wa hospitali pale wa zahanati na sisi. Imetoka 350,000, tunaambiwa kila kijiji kimechangia mafuta ya mwenge. Tunaumia, tuna mwenge watu hatuujui. Bora yangu mimi mwenge nimeuona hivi. Lakini watu mwenge hatuujui, tunausikia unapita huko tu. Barabara ni mbovu. Kingine, swala la maji, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka leo tunakunywa maji na ng'ombe sisi. Ni changamoto kubwa sana ambayo tunaipata sisi. Umeona? Mlipuko wa magonjwa unakuwa ni mwingi kwa sababu ya maji.
Mkurugenzi, wanasema panapofuka moshi hapo ndo mnaanza kutatua tatizo. Nimeambiwa hapa watu wanaleta EFD fake. Mimi nilidhani kazi mlionayo kufanya ni kuja kufanya uchunguzi ili tuwabaini hao watu ambao walifanya. Inawezekana mkasema wananchi wameshirikishwa, kumbe mchezo wa EFD fake upo. Kwa mimi nadhani mlichukue mje mfanye uchunguzi ili tujiulize kama kweli kuna watu wanaleta udanganyifu. Mtendaji anakula pesa, anahamishwa. Niambieni kuhusu mtendaji. Mkurugenzi. Kwanza umeona amevunja ofisi, amejenga hii mabati mapya na ya zamani, hiyo imeachwa wazi, hajawashirikisha wenzake. Ni nini?
Tunalichukua hili kwa ajili ya kulifanyia upembuzi, tukaliona, baadaye tutaleta majibu. Tarudi kule wilayani kwa ajili ya hilo. Tunawaahidi kuwaletea majibu.
Jambo moja, mkurugenzi, sina mamlaka kumsimamisha kazi?
Yep.
Si unayo?
Yep.
Simamishe kazi, mwanze uchunguzi.
Sawa sawa.
Mje hapa tujue hela ilizokula hapa, kule alikoanzia, tujue kama kuna shughuli ya kijinai tuhangaike nayo.
Sawa sawa.
Tumeelewana?
Ah,
Haiwezekani mtendaji anachukua hela za watu anakula, alafu mnamhamishia kata nyingine. Kwa akienda kata nyingine atafanya hayo hayo, ama mwisho wa siku tutakuwa tuwasaidii wananchi wetu. Kwa nakuomba kuanzia leo nenda katafute, soma sheria yetu ya mnavyomwajiri, msimamishe kazi, anzeni uchunguzi hizi fedha milioni 14 za TANROADS zimeenda wapi.
Tutachukua ile mkuu.
Umeelewa?
Yeah.
Na wote mnaweza mkaona hapa hamna milioni 16 na matofali yalikuwepo. Kwanza na mimi nasikitika na nyie, kwa sababu nyie ni Watanzania na ni kweli tumechelewa kupata barabara, lakini jambo moja ambalo na nalo mawili na nalo. Moja, hilo alilosema mhandisi kwamba hii barabara anakuja mtu kuitengeneza angalau kwa kiwango cha angalau ni jambo la kweli. Pili, tumepata fedha kwa ajili ya kujenga daraja. Rais katoa fedha, tumeshapata mkandarasi, ni process inaishia, litajengwa daraja la Sanza na kilomita 14 za lami. Niwaambie ni hila maji nimelichukua. Maana hata nikitoa maelezo hamwezi kuyaelewa sana. Acha nilichukue. Najua tumepata gari ya kuchimba ambayo tumepewa na serikali na Rais Samia. Nitahakikisha wanakuja kuchimba visima kwenye hili eneo.